Kisha achague yeye mwenyewe.
Milele nikiwa na
Ndio maana Yesu alikuwa rafiki mwema, alitupenda mno, alijaribu, alitafuta njia ya kila namna kuhakikisha mwanadamu anapata kibali na msaada wa maisha yake, apate kujisalimisha, nafsi yake ipate kupona. Umeelewa sasa? Kwa hiyo ni jambo jema. Kabla ya kuendelea sana, ninatamani tumshukuru Mungu kwa kipindi chetu. Tuanze rasmi sasa. Pale ulipoendelea kutaptap, ulio katika mtandao wetu wa Facebook hapa, ulioko kama kawaida kwetu huku kwenye TikTok, natamani tumshukuru Mungu kwa kinywa chako pale ulipo, mwambie Bwana, endelea kuomba rehema, toba na msamaha mbele zake kwa ajili ya kuingia kwenye fundisho hili ambalo litatusaidia tena kutusogeza karibu na Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa kweli, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye
Asante kwa ajili ya wapendwa hawa walioko mahali hapa katika injili ya toba na matengenezo, injili ya kuzitubu dhambi, injili ya kusafishwa tena na kuwekwa katika sehemu ambapo ulipotusudia, injili ya matengenezo.
Roho Mtakatifu Yesu rehema, ninaomba Bwana ukumbuke Baba, ninaomba Bwana utakaso wako Bwana
Bwana, najua tumekaribia nyumbani, nyakati tulizo nazo ni za hatari.
yangu Bwana Yesu, ninaomba toba, Yesu ninaomba neema yako Bwana iwe pamoja nami, utakaso wa majeshi
Wapo wajumbe, watu sahihi uliowasudia, parapanda itakapolia wawe wageni wako, waiweze kushiriki kalamu ya mwana kondoo, waweze kuwa mashahidi waaminifu, waweze kuwa waheshimiwa, wawe watu wa thamani katika parapanda ya mwisho itakapolia, ambao tumeingojea kwa muda mrefu.
la Yesu Kristo. Baba, tunahitaji toba
Yesu, tunasogea mbele zako na kusema asante kwa vinywa vyetu, asante kwa ajili ya nafsi, asante kwa ajili ya mawazo yetu, asante kwa kutusaidia mpaka hapa tulipofikia, na kushukuru kwa kutuokoa wengine tukiwa vijana, na kushukuru kwa kumwokoa mama yule.
Yesu Kristo Nazareti hai. Tunaomba Bwana toba, tunaomba rehema zako, tunaomba toba, turehemu mizani zetu, turehemu kwa jina la Yesu.
Asante kwa baba yule na kijana yule, Yesu, ambaye yuko katika mtandao wa kijamii sahihi akitamani kusikiza injili tu iliyosemea habari ya matengenezo, habari ya kujiliwa kwake, majira, kutambua majira ambayo tuko nayo. Ni mtu wa maana huyo. Lakini Bwana, yawezekana kuna mahala tumekutenda dhambi, yawezekana ni kwa kuwaza, kwa kufikiri, kwa kushiriki na kushirikishwa, kwa kutazama. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba toba katika nafsi yangu. Omba rehema, mtu wa Mungu pale ulipo. Omba kuhurumiwa na Bwana. Naomba toba katika nafsi yangu. Nimekutenda dhambi Yesu, nimejihesabia haki, nimewaza mengi yaliyo mabaya. Ninatubu Yesu Kristo, nisamehe makosa yote, dhambi zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua, kwa kushiriki na kushirikishwa. Nakuja mbele zako Baba Mungu. Ninasimama kitabu cha Zaburi 51 mstari wa kwanza. Naomba unirehemu Bwana Yesu, sasa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako, uyafute makosa yangu, maana nimejua mimi makosa yangu, dhambi yangu i mbele zangu, mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ujulikane kuwa na haki unenapo na utoapo hukumu. Unisafishe kwa hisopo na nitakuwa mweupe kuliko theluji. Ninatubu makosa watenda, ninafuta na kila hatia zote zilizosimamishwa katika ulimwengu wa roho na mapepo na majini. Ninalipa damu Yesu ile uhalali kwa jina la Yesu Kristo. Ninajitakasa katika utu wa ndani. Naomba utakaso katika mawazo, kwenye ufahamu, kwa njia ya maombi yetu ya siku 7 ambayo ya toba tumeendelea ya utakaso, tukiongozwa na kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 17. Ninaomba utakaso ndani yangu Yesu Kristo, tunapokwenda kuelekea katika siku ya tatu kwenye mafungo na maombi haya. Bwana Yesu, ninaomba utakaso, ninaomba unisafishe ufahamu, fikra, mawazo. Naomba kuchovya kwenye dimbwi la damu Yesu nitakasike, unifutie kila hatia zote za mashtaka, kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Wewe tunapata ukombozi, tunapata ondoleo la dhambi. Ninasimama mahali palipobomoka juu ya dada huyu aliyoko mahali hapa, juu ya mama, juu ya kijana huyu, baba huyu, ninaomba rehema juu yake, naomba utakaso katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakushukuru na kwa kila mmoja ambaye yuko njiani, ambaye umemwandaa, unakusudi naye katika siku ya leo kupata injili kama hii ya matengenezo. Naomba ukaseme na moyo wake hata hapo kwenda kuanza kipindi hiki Yesu Kristo, wapo watu mbalimbali na mizigo yao, naomba ukawatue hiyo mizigo, kwa sababu ndio ukombozi, wewe ndio msaada wa kweli katika maisha yao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Lakini Yesu, ninaona
Naungana serikali ya mbinguni, malaika zako, Roho Mtakatifu, Baba Mungu mkuu mwenyezi, malaika zako wawe pamoja nasi, kitengo cha injili wao tusaidie. Roho Mtakatifu litumie kama chombo kinachopasa sauti tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, neno lako ambalo siku ya leo Unataka useme nasi kama ulimwengu na kama watoto wako. Mahala pa kutuonya ukatuonye, mahala pa kutusaidia na kutufariji ukatufariji Yesu Kristo. Na tusitumie akili zetu Roho Mtakatifu, bali ukatuongoze katika kweli, bali ukatuongoze katika kweli, bali ukasema na mioyo ya wanadamu. Iko mioyo Yesu Kristo iliyojeruhiwa na manabii wa uongo, imejeruhiwa na dunia iliyoharibika. Naomba Yesu, kwa neno lako siku ya leo tusaidie, ukaseme na huyu mtu ambaye Yesu Kristo amekosa kuhurumiwa na muda mrefu.
Uturehemu jina la Yesu.
Wewe ndio Mungu wa huruma.
Bwana uturehemu neema Bwana nisaidie kabisa, uniimarishe niimarishe kabisa Bwana,
Katika maombi haya Yesu Kristo mkuu, neema hiyo ikaingie ndani yetu na masikio ya kiroho yakafumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru Yesu. Amen.
Bwana niimarishe katika
Asante sana wewe ulioko mahali hapa. Naona akina Mary hapa wanaendelea kutaptapu. Ninashukuru, barikiwe kwa sadaka hiyo ambayo inanena, ina uhai, inalalamika mbele za Bwana.
neema jina la Yesu Kristo.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Bwana Yesu, niko tayari Bwana,
Kwetu ni hali ya mvua sana, ni hali ya baridi hapa Arusha kwa sasa. Kwa kuna mafua yananisumbua kidogo hapa. Na tumeng'ang'ana, tunaendelea kuifanya hii kazi ya mahubiri. Leo nina mambo machache sana mtu wa Mungu ambayo sauti ya Bwana imeendelea kunisemesha zaidi na nimeendelea kusema na wewe kwa habari ya maisha yako.
Tunahitaji Yesu tunataka
Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu yuko karibu kurudi kulichukua kanisa lake.
Bwana uko karibu kurudi.
Na tunaona ulimwengu umejisahau.
Tunaona Bwana
Ulimwengu umekataa maonyo.
alama hizi
Wanadamu wamejisahau wakatoka katika njia ambayo Yesu Kristo alitaka waifate. Bwana Yesu atusaidie sana. Yawezekana na wewe kwa kuona kelele za mbwa koko zikiendelea katika ulimwengu huu, na wewe ukajisahau na ukaamini hicho kitu cha kweli, ukalala usingizi. Maandiko yanasema ya kwamba, naomba tuanze na hili neno. Tuanze na hili neno katika kitabu cha hapa hapa ndo tunaanzia.
katika jina la Yesu Bwana
Roho wa Bwana
uwe pamoja nami, tende na kila
kaa nami, ni usiku tena. Kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 25. Nisikize mtu wa Mungu. Mathayo, nisikize kwa makini hapa. Nisikize kwa makini hapa. Neno la Mungu katika Mathayo ile sura yake ya 25 mstari wa kwanza mpaka nitakapoishia. Nadhani nikupe kama password. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Nisikize mstari wa pili. Ndio point yangu inaanzia hapo. Mstari wake wa pili anasema hivi: watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Lakini mstari wake wangapi? Watatu. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona kundi la watu waliokuwa 10, na hilo kundi lilikuwa ni system moja, na hao watu walikuwa wakila pamoja, na wale watu walikuwa wakiambatana pamoja, na wale watu walikuwa wakienda kanisani pamoja, na wale watu walikuwa wakisomewa Biblia mahala pamoja, na wale watu walikuwa wakienda kwenye mkutano ukitokea walikuwa wanaenda pamoja.
Yesu Kristo
Yesu Kristo atusaidie sana. Nataka nikupe kitu ambacho yawezekana injili imetupiliwa mbali, lakini hii ndio nimeendelea kuisema kama wito ulivyo wa nyakati za mwisho. Mstari wake wa 4 anasema hivi: bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
rehema zako
Mstari wake wa 5, hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Sikiliza mtu wa Mungu, tumekuwa na ahadi ya Yesu Kristo, tumekuwa na ahadi ya muda mrefu sana ambayo tumeingoja kumlaki Kristo mawinguni,
kujua ninahitaji, najua hii ni nyakati za mwisho,
lakini tunaona katika wakati huu, naona kuna kundi nimeendelea kusema kila siku wakati tunaanza hii safari ya wokovu, Tulikuwa na watu, tulikuwa na maelfu kwa maelfu, tulikuwa na manabii, tulikuwa na wanabii, manabii walikuwa wakinena kweli, walikuwa wakitabiri kitu ambacho kinatoka kwa Mungu. Tulikuwa na wachungaji waliokuwa wakichunga kundi kisawasawa na mapenzi ya Mungu. Tulikuwa na wainjilisti walikuwa wakipeleka ujumbe sawasawa na kusudio la Mungu katika huduma tano. Tulikuwa na walimu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, waliojikita kuhakikisha watu wanawatia birikani.
Ninahitaji unisafi, ninahitaji unisafi,
Tulikuwa na hawa jamaa wanaoitwa mitume, walikuwa wakifanya bidii kuwafikia wasiofikiwa.
unisafi na safi na dhambi, unisamehe
Lakini baada ya pambano kuendelea, baada ya vita hii ya mwisho kuendelea,
dhambi zangu. Yesu nisamehe dhambi.
baada ya kuendelea kukutana changamoto huko mbele, kukutana na mawimbi, bahari kuchafuka, tunaona hawa watu wamerudi nyuma.
Naomba toba Yesu, naomba toba,
Tunaona hawa watu wamezimia roho. Tumeona hawa watu wameiacha safari yao. Kwa sababu gani? Kwa kuona kana kwamba bwana harusi amekawia, wakalala.
Bwana, usinipite.
Tulikuwa na watu waombaji,
Roho Mtakatifu, ninaomba
tulikuwa na watu wenye kufunga, tulikuwa na watu wenye kusimama imara, wenye kujulisha, waliokuwa wakipewa maono, waliokuwa wakiendelea kufunga, waliokuwa wakiendelea kusimama kama kanisa, nguzo kama chumvi ya ulimwengu.
toba, roho za zinaa,
Lakini baada ya pambano kuendelea, waumini katika makanisa wakalala.
samehe Roho Mtakatifu.
Walikuwa wamekataa dunia, walikuwa wameifia imani. Lakini baada ya pambano kuendelea, baada ya bwana harusi kukawia, wakalala katika usingizi. Bwana Yesu tusaidie sana. Nataka nikwambie tupo katika usiku mnene, na ndicho kilicholikumba kanisa, na ndicho